Tunawachukua wawakilishi wa waandishi kwenda nao katika mikoa mbalimbali, kwa tutakuwa pamoja. Kama wote tulivyozungumza, lengo letu kuu ni kuwapa furaha Tanzania, kuonyesha mianya ya kimaendeleo, kibiashara na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo mikoani mjiandae, tarehe 2 tunaanza Mtwara na Ngwanda, sijaona pale stadium. Yaani hatari, akipanda msanii Chale, akishuka msanii mwingine Chale, yaani ni burudani tu. Kama kuna swali lolote labda naweza nikalipokea, maswali mawili matatu kabla ya kuanza. Lakini niendelee kuwashukuru sana washirika wetu ambao wanatupa nguvu sisi ya kuweza kutoa hizo burudani. Maanake ili upate burudani unatakiwa uwe nyumbani una uhakika kwanza mawasiliano yako vizuri, mawasiliano na watoto, ndio na moyo wa furaha kupanda kwenye stage. Ndugu zangu wa Airtel wanahakikisha kwamba mawasiliano yako vizuri, na ili nipate nguvu nzuri pale. Koo ikikaa vibaya kidogo lazima nigonge zangu Pepsi au vipi bwana? Kama kupanda kwenye stage nigonge Super Commando pale. Lakini pia usipande kwenye stage ukiwa na mawazo ya hela. Sheka mkeka wangu pale Wasafi Bet na uhakika kabisa nikishuka tu mkeka umetiki. Unafika kwa amani, hujachoka na precision pale. Abi bwana, asubuhi Mtwara tunakimbia Korosho Marathon, tunagonga zetu korosho. Zile korosho ukizinywa na Pepsi ina kitu sana. Hususan kwa sisi kama kwenda kwenye stage tunakuwa tuna mambo yetu kwenye hoteli kwanza. Karibu.
All right, so
Wakati ulipozindua season ya kwanza walitegemea itapigwa back to back Wasafi Festival, lakini season iliyopita haikufanyika, umekuja kufanya season hii hapa. Labda ungewaeleza kidogo ni kwa nini season iliyopita kufanya na umeamua kujiandaa kwa ajili ya kuja na hii hapa ambayo imeenda 2023.
Mara mwisho kufanya Wasafi Festival ilikuwa mwaka 2019, na kama nilivyozungumza mwanzo, sisi kama taasisi ya Wasafi tunapendaga tukishafanya mambo linalofuata liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo tukizungumzia ukubwa, tunazungumza kwenye kila kitu, stage wise, production wise, performances na vitu vingi sana tunataka kuboresha, especially katika mambo ya technical huko tu tuna stage yenye hadhi ambayo Watanzania wanastahili, sound, lights, kila kitu ambacho kwa sisi wasanii tukifika pale tunaipa heshima taasisi yetu, tunaipa heshima nchi yetu. Sasa unajua tulitaka tuweke vitu sawa, na unapozungumzia Wasafi Festival unazungumzia ndo tamasha ambalo yani mtu anapoangalia Tanzania tamasha analolitazama hilo, kwa sababu ya wasanii wanaoshiriki, wasanii tuliokuwepo. Sasa tutaka sisi kuwa chanzo cha kuwavunjia heshima nyinyi, kuonekana kama Tanzania na matamasha mabovu. Wote tunaona matamasha ya wenzetu yanafanyika vizuri. Kuna sisi tulihitaji, sisi tunawashukuru washirika wetu kwa kutupa hiyo nguvu, kutusababishia kuweza kufanya hivyo. Kiacha hivyo, kwa kuna masuala ya COVID yameingia, kule hali haikuwa nzuri. Sisi tulihitaji kujipanga, sisi kujipanga vizuri, tukirudi watu wawe very comfortable kushiriki katika tamasha kwa mashabiki mpaka kwa wasanii pia. Yes.
all right. Swali direct again, maswali hapa nyuma.
Naitwa.
Jumamosi hii tutakuwa Mwanza. Mwanza tunafanya tamasha ya kutambulisha wasanii watakuwepo katika mikoa tunayoenda. Tunafunga stage kubwa CCM Kirumba pale, sound ya kutosha, kunakuwa kuna mbwembwe na mikwala mingi sana. Mnatujua sisi watu wa passion katika kutambulisha. Katika kila mkoa tunatamani kila msanii awepo. Na sisi Wasafi Festival mwaka huu tunataka kila msanii awepo. Sasa hapo ni ushirika wa msanii mwenyewe. Lakini sisi tunapenda tuwe na wasanii wote, tunataka tuwe na wote. Ile ni tamasha ambalo linakutanisha, kama tunasema tunakutanisha Watanzania pamoja, tunafurahia, tuna celebrate muziki wetu tulipotoka mpaka kufika hapa. Tunacheka kidogo, vitu tofauti tofauti ambavyo pengine mashabiki zetu wanatamani kuviona. Unaelewa? Kwa sisi tunawakaribisha wasanii wote, na sisi kama taasisi, kamati yetu itahakikisha inawasiliana na ishaanza kufanya mawasiliano na kila msanii ili tupate ushiriki wa kila msanii. Ukiona msanii hajakuwepo, kuna mawili, pengine hajafikia viwango vya kukanyaga stage ya Wasafi Festival, Au pengine mwenyewe alikuwa na ratiba ngumu imeshindikana kuwepo. Yes.
Alright.
Ili nimelizungumza kwamba sisi tutahakikisha tunaweka kila msanii ambaye ana quality na ustahili kuwepo katika jukwaa la Wasafi Festival. Wasafi Festival inaweka nembo ya umoja, ushirikiano, upendano, lakini quality based performance, yani watu kupendwa, kukubalika. Kwa hiyo sisi tutajitahidi as much as we can. Kuna vitu vingine hatuwezi kuvilazimisha ambavyo hatuwezi kufanya, lakini tunavyoweza kuvifanya tutavifanya, na wasanii wana utayari na shauku kubwa sana. Na Mwanza, hii tarehe 12 wasanii wote watakuwepo pale, wanaenda kutambulishwa, ambao watakuwa wanaanza kuperform katika matamasha tofauti. Watakuwa wanasajiliwa pale, wanapewa namba zao za kuperform. Na uzuri tamasha mwaka huu hatutaki matamasha kwenda masaa 10, hapana. Tunataka yani watu performance ifanyike mapema, so mtu anafika pale ameshachoka, wasanii wanapanda saa 10, hapana. Watu wafike mapema, wasanii wana perform mapema, mida iliyobaki baadaye ni kula bata. Wasanii nao wanataka kula bata, nataka wajichanganye na mashabiki zao kidogo. Mkiwaacha au mkichelewa kufika ukumbini, mnasababisha wasanii wa perform masaa 10 ya usiku, mtu anakuwa hana hata muda wa kuminya. Na siku moja before ya kila tamasha tutakuwa tuna wanaita pre-party. Mimi nataka niite VIP, nataka tuvunje masuala ya pre-party. Kuna watu wengine pengine wazazi wetu wakubwa pendi pengine kuja uwanjani, tunakuwa tuna VIP mkoa wenye kuturuhusu kufanya VIP, tunafanya VIP kwanza, hicho kiingilio wajipange, lakini sio take VIP kwa kiingilio cha 10,000 haiwezekani. Kiingilio cha kishindo, wanakuja kwenye kishindo siku ya kwanza, afu kesho yake uwanjani tunaselebuka.
Yes. Alright. Mkono mwingine.
Na ndugu zetu, majirani zetu, wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa tutawashirikisha na wasanii wa mataifa tofauti tofauti ili waje tuchallengeane kwenye stage. Maana wengine wakionekana sehemu zingine wanaonekana ni wakali, wakampiga knockout yule pale. Kwa tunataka waje hapa pia nyumbani kwetu sisi, wakutane na wasanii wetu, afu ziende man to man kwenye stage zetu pia. Unajua mtu akiwa huko, mtu mfupi akisimama peke yake anaonekana ni mrefu mpaka akitokea mtu mrefu. Sasa tunawakaribisha na wasanii wa nchi tofauti tofauti waje na wasanii wetu hapa nchini ili wakutane kwenye majukwaa kwa pamoja, tushirikiane. Ndio kitu ambacho tunatangaza pia na nchi vizuri zaidi. Yeah.
Alright.
Unajua kuna matamasha yanafaa kufanya bure, kuna matamasha yanafaa kuwekwa kiingilio. Sasa Wasafi Festival inajumlisha watu tofauti tofauti. Sasa kukiwa bure, kuna wengine wanakuwa wanaogopa kuja, wanadhani kutakuwa kuna fujo, kuna nini, unajua hivyo, kwa sababu inapokuwa bure kila mtu anakuja. Sasa pale unajua kuna ulinzi uliokuwa proper na nini, quality ya performance na vitu kama hivyo. Lazima kuwa kuna kiingilio pia kinasaidia kupurify watu wanaokuja humo ndani. Umeona? Kwa hiyo inakuwa unajua tamasha zetu za hizi zikiwaga free sometime bebe zikija zinajishtukia kwa sababu zinaona pale. Unajua hivyo. Sasa at least na bebe zinazo ziwezi kuingia. Unajua, so tuburudike wote kwa pamoja. Na ndio maana la kwanza tunafanya tarehe 2. Kuanzia leo mpaka tarehe 2 hujaipata 10,000. Au mshabiki gani sasa? Sawa, naomba nikujibu hilo. Kwanza nashukuru umeuliza jibu zuri kweli. Umeuliza swali zuri kweli. Unajua kuna kitu watu hawakifahamu kiuhalisia na ukweli, ambapo hapa nitaomba watu wanisikilize kweli kweli. Ukiona nchi imeanza kuwa na matamasha ambayo wanafanya wenyewe, basi cha kwanza kabisa wanatakiwa wapongezwe wasanii, maanake wanawika kweli kweli. Ndio maana nchi kama Nigeria hawezi kuona wageni sana, matamasha yao ni wenyewe kwa wenyewe sana. Ukiona mgeni kaja mara moja mara mbili. Ukiona nchi wanaingia wageni sana, maana yake hiyo nchi inatawaliwa sana muziki wao. Na ndio maana unaweza kuona sisi tunaweza kwenda katika nchi tofauti tofauti. Ukiangalia matamasha ya Kimarekani kidogo siku hizi ndugu zetu wa Nigeria wanaanza kuja, lakini list unaona pale ni wenyewe wa Marekani tu, kwa sababu muziki wao una nguvu sana. Sasa kwa sisi hii miaka kadhaa hapa kutokuweza kuwa kuna watu wengi kutoka nje za nchi ni kwa sababu wasanii wa nchi na vyombo vya habari vimepromote sana muziki wetu, kana kwamba mashabiki wetu wanaridhika sana na muziki wetu. Sasa kumwongeza mtu kutoka nje inakuwa ni extra. Mashabiki kama waridhiki na muziki wenu, uwanjani hawaji. Kwa ukiona mnaweza kufanya wenyewe na watu wakajaa, maana yake kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yake mission mlioifanya mmefanya kitu kizuri. Sasa tunashirikiana sasa hivi kama Wasafi Festival tunaongeza vionjo Ili kuweza nchi kutangaza zaidi, ili kuleta chachu, ili kupata challenge, unajua vitu kama hivyo. Wasafi Festival mwaka huu itakuwa inashirikisha wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti, yani kutoka Afrika, kutoka nje ya Afrika, East Africa, sehemu tofauti tofauti. Lakini ukiona tamasha, yani ukiona tamasha au nchi, ukiangalia Nigeria, matamasha yao kwao ni wasanii, kwa sababu wasanii wao wana power, kana kwamba mtu anaona kama sasa nimweke Kidayo tu kuliko kumchukua Lil Bawabi hapa, unajua hivyo. Kwa maana hiyo inaonyesha kwanza muziki wetu umefanya vizuri. Lakini sisi kama wadau wa waandaji, na ukiona nchi wanakuja hapa katikati, zamani kwa South hawaji nchini. Sasa hivi wanakuja wengi kwa sababu manake muziki wao umeanza kututawala. Ndio unaona wa South kibao, hata jina hujui nani? Mkelo, Mkelo nani? Ukifungua tu Mpose, yupi? Yani unachanganyikiwa. Kwa hiyo ukiona watu wanakuja wengi manake tunatawaliwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muziki wetu, licha kwamba nchi yetu inapokea miziki ya mataifa tofauti tofauti, bado wasanii wa kwenye nchi, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalia nguvu. Ndio maana tukisema kama tunaushika mtandao, haingii mtu yeyote, ni wasanii wanazungumziwa tu. Watafanya hichi, watafanya hichi, kwa ni baraka. Lakini kama Wasafi Festival tutashirikisha na wasanii wengine wa mataifa tofauti tofauti ili tulete chachu zaidi.
Alright. So